Kwa majina naitwa Florence Wakesha Jafar. Ninafanyanga kazi ya kupika chipsi, bajia, nashona manguo, vitu za pikipiki, baiskeli, vikapu za gunia.
Kangemi.
Okay, kama unataka githeri, unauza githeri na nini ingine?
Githeri.
Chapo, maragwe, chai.
Githeri, chapo, maragwe. Hello guys and welcome back to the channel. If you are new here, my name is Robinson and today I know you're wondering, Robinson, umezoea kutupeleka mahali, ni nini unafanya kwa nyumba? So today nimeamka kama niko energy zile mbaya kabisa, nikasema wacha niuonyeshe ile kitu nimekula leo before nichomoke. So nimekula some indomie, mandizi moja hapo and tea. Yes, if you live in Kenya, you know Kenyans, we don't mess with tea. Tunakunywanga chai bila huruma, asubuhi, mchana, jioni, kila time tunakunywanga chai tukijisikia. So leo nimeamka today, sijui leo ni date gani, wacha ni confirm, nisiseme tena 2022. So sahii ni saa 4 na dakika 16 and it's the 16th of January 2024, and today I'll be going to a very specific town, a town which many of you have requested. Inaitwa Ungem. Ungem ni Kangemi in short, ama kama wewe ni Mkenya unajua Ungem ni Sheng. So many of you have requested that I should take you to Ungem ama Kangemi. It's located in Nairobi County, 20 minute drive from Nairobi CBD. Kama unatumia gari, I think inaweza kuchukua around 15 minutes from Nairobi, na kama unachukua pikipiki is less, but mimi natoka mbali kidogo, so nitachukua muda mrefu kiasi. If you are not yet subscribed, don't forget to take this opportunity to subscribe. Hii family inakuwa kubwa sana and I want to thank you every single one of you who have subscribed, commented, shared this video na bado wenye wame like. I truly appreciate. More and more bangers are coming. Hii mwaka hatuchezi. Alafu hapa niko na paka yangu. Msifikirie nakaanga tu hivyo, ndio huyo. Na si moja tu, ndio huyu mwingine hapa. Yeah. Anyway, ndio nataka nikule, alafu sasa ningoje my motorbike. Ikishafika tunachomoka Ungem. Niwazungushe hiyo mtaa. Mi huwa napenda kuwazungusha muoneone mtaa kidogo, alafu na sample food ya huko, mostly street food, na bado natakanga muone everything. Sitakai kukula kwa restaurant kubwa, natakanga kupromote the hustlers, unaona? Ni poa sana ukienda kwa ghetto na promote the hustlers, sababu hadi mimi mwenyewe natoka ghetto. So lazima uende promote the hustlers. Na siendangi mtaa yoyote kuchomea mtaa yote. Mimi nasemanga vitu zingine ndio kama ni mtu ako in a position of authority anaona hiyo video anaweza jaribu kufanya kitu. For example, vile nilikuwa Mathare, niliona kuna issue na maji, so nikawaambia kuko na issue ya maji. Juu niliona places nyingi watu kuko na hizi ma clean water, magari hizi za kubeba maji, and if the government can do something, well and good. Anyway, take this time to subscribe, like this video, share this video before tuendelee, before nimalize haka ka breakfast kameivana hapa vizuri kabisa. Alafu tupatane kwa rudi nikishajitayarisha kila kitu. Sasa ndio nimeamka, sijafanya anything. Yeah, ni kukula tu kwanza. Mimi napenda kudimbua, alafu na I like to eat before tuanze kazi. Anyway, see you in the road, ama tuonane tukiwa kwa road like pap. Hivi ndio breakfast inakaa. I think hiyo video ingine hamkuwa mmeona vizuri kwa sababu ya lighting and everything. Yeah. Ndio huyu mimi hapa sasa ni kudimbua. Mambo mbaya. We. Acha tu.
Pilipili. Hello guys, ndio sasa tumefika Kangemi. Kangemi, wacha tuwazungusha zungushe kidogo ndio muweze kuona vile mtaa iko.
Wapi? Mambo. Bajia ni ngapi?
Kuanzia mbao.
Kwazia mbao.
Kuanzia mbao. Oh. Unaweza tutayarishia ya unataka ya ngapi?
Mimi nataka tu ya mbao.
Ya mbao. Mimi niweke ya 30.
Kuna ya dhati?
Iko.
Okay.
Umesema niosha mkono?
Nataka nikuokoe.
Tunaweza lipa na M-Pesa?
Pochi la biashara.
Okay. So ndo tumefika hapa kwa hii base, tunataka kukula at least bajia kidogo. Anauza 30, kuanzia 20 shillings. Kama unapitia Kangemi unaweza pita hapo umpromote at least kitu kidogo.
Nikushikia.
Hata amefanyaje?
Majority ya population ya huku Kangemi ni mostly Luhya.
Pale ndio nani?
Yes, tuko na a population kubwa ya Waluhya.
Wewe ma
Alafu around 100,000 people wanaishi Kangemi, in case you didn't know.
Robson.
Eh?
Nakwambia je, MP huku ni Tim Wanyonyi. Niko
MP ni Tim Wanyonyi?
Tim Wanyonyi.
na unisikii.
Oh, okay. Zinakaa poa sana.
Akaka sana.
Ni msichana.
Na hiyo hapo.
Ah, Robson, sasa.
Hizi bajia zako ni tamu sana. Tunataka tukuletee customers.
Nileteeni customer kabisa.
Customers wengi sana wataona hii video.
Ni video unafanya ama ni shooting ya nini?
Video ya YouTube.
Oh.
Watu wengi sana wameniambia nikuje Kangemi.
Kangemi, unajiita aje YouTube na mimi nikusearch?
Ndio Robinson Adventures.
Nitakusearch hata mimi nijione.
Nikimaliza utaambia watu wakuje.
Sawa.
Waite mwenyewe. Watakuja wengi sana, especially watu wa Kangemi.
Watakuja wakiona hiyo video. Robinson, nitawaambia.
Lakini Dandora watumie.
Huku kuko na maji
Maji nakujanga siku moja kwa wiki.
Acha.
siku moja.
Ni leo na haijakuja leo.
Na ni Nairobi.
We
Huko si ni kwa Sakaja.
Sakaja uko na kazi ya kufanya. Once per week si mchezo. Na population nimeona ni kubwa sana.
Na hapa ni mwanzo, hujaenda mpaka huko ndani ukatembea. Bado ni kubwa Kangemi.
Bado tujazunguka.
Bado ndo mumeanza kuingia Kangemi.
Kama nimewambia kuna mahali tumeenda.
Mumeanza Kangemi.
Alikuwa anampeleka Kawangware.
Sasa mpande na hiyo barabara mkienda hivyo mpite Kangemi Boys. Muende hivi kuna St. Joseph huko chini. Kangemi ni kubwa.
Oh, nimesikia majority ya watu wenye wako Kangemi ni Catholics. Ni kweli?
Eh?
Majority.
Wengi ni hizi makanisa za Kiluhya.
Protestant.
Oh, hizi za Kiluhya hizo kanisa zinaitangwa aje?
Hizi za ngoma. Kuna ADC, APCA hizo.
SDA Radio Maria.
Majority ya population huku wanaendanga kanisa zile za Kiluhya. Ni zile za bendera ama?
Zile za bendera za kupiga ngoma.
Oh, tunaitanga aje? Kama Legio Maria ama?
Sasa Legio Maria wametengeneza vidogo. Sasa Legio Maria ni kubwa. Kwenye Legio Maria kuna ndogo ndogo zake hizo ma ADC, PCA.
Oh. Okay.
Zote ni za kupiga ngoma. Ukienda tu hivi, ukianza kwenda hivi utaziona ziko na mabendera tu.
Haya.
Ukienda na hivyo mtaziona ziko mingi kwa barabara.
Ni. Na security ya huku iko aje?
Huku ni kuzuri kuliko Kawangware.
Oh, so security ya Kangemi iko sawa. Oh, okay.
Kangemi kuko sawa security. Lakini maji hakuna. Nayo Kawangware maji iko lakini security kidogo.
Kawangware kuna maji na kuna security. Huku kuna security, hakuna maji.
Unakula.
Haya, si tumemaliza Kukula sasa ndo tunataka kuzunguka zunguka Kangemi sasa vizuri. Zote zimekuja pesa ngapi? Oh, 50. Hizo bajia zimekuja 50,000, 50 Kenyan shillings. Shika hii. Bado unashonanga hizi za pikipiki?
Hizo na manguo na mabag.
Anashona manguo na mabag. So wakupate wapi exactly?
Kangemi Primary.
Shika ueleze. Wakupate wapi?
Kwa majina naitwa Florence Wakesho Jafar. Ninafanyanga kazi ya kupika chipsi, bajia, nashona manguo, vitu za pikipiki, baiskeli, vikapu za gunia. Ninapatikana hapa Kangemi Primary kwa kona.
Karibu na Kangemi Primary.
Primary shule on that corner, niko hapo exactly. Yeah.
Haya. Kujeni mumpromote hapa. Haya.
Karibuni.
Usirudishe change, niko sawa.
Asante.
Haya. Tumeshukuru sana.
Karibu.
Haya. Unauzaje watermelon?
Mbao mbao.
Oh, unaweza tupe watermelon.
Oh, yake yake.
Eh? Hautaki? Chukua.
Unaweza chagua na hii ama uvurute tu.
Mwenye amekata hii. Hey, nimechagua kadogo.
Ukishashika hivyo huwezi rudisha. Juu itaonyesha hapo mkono.
Oh.
Ndio nilikwambia
Ishachukuliwa hiyo.
Ukishika umeshika.
Ukishika umefika.
ukishika hivi, penye umeshika hivi kikaa kidaka kidogo inaonyesha mkono venye umeshikia.
Wacha.
Kidole.
Umekata kunichagulia.
Hebu niseme uganji. Nimeacha ujifanyie, ujichagulie. Si unajua wewe ndio ni kama uko na experience.
Hapana.
Ni kama hata uko na experience sasa kumuliko.
Eh. Lakini hakuna experience niko. Asante sana. Tumefika Kangemi after kukula hizo bajia nakwambia ile kiu yenye imenipata. Hata umesikia kiu? Watermelon ni 20 shillings peke yake. Nimeona kuko na sides mbili za Kangemi, kuko na slum which ndio informal settlement na bado kuko na hii side ingine inakaa iko nini kidogo. So there's two sides of Kangemi, informal settlement and the other side. Ndio tunataka kuzunguka zunguka, alafu sasa Kangemi ni kubwa kabisa, tunataka tuzunguke alafu tufike huko mwisho tuonyeshe hii mtaa vizuri kabisa. Target yetu ni kufikisha 2000 Subscribers. We are at 1970. Tufikisheni tu, endeleeni kusubscribe tufikishe 2000 subs. So I think ndio ni kama tumefika mwisho wa hii mtaa. Mtaa si kubwa sana, iko mahali kwa mlima, kwa mlima juu. Hii side yenye tuko ni karibu na highway sasa. So ndio tunataka kula sasa, kutafuta kitu ya kukula. Yes. So hii ndio side ya Kangemi na mbele. Hii side ingine ni highway. Alafu na hii side ingine ndio Kangemi. In terms of infrastructure, Kangemi imeni impress kuongea tu kweli. Like almost kila mahali kuko na cabros. But not everywhere, but majority of the places zenye nimeenda ziko na cabros. Ni maji, maji tu ndio shida. Kama mnaweza fanya kitu MCA wa huku, governor, even the president, if you're watching this, do something. Huku hakuna maji. Mtaa iko na almost more than 100,000 people. Haina maji. Si poa. Unaona kila mahali ni mitungi za maji. Lazima tu address hizi issues. Ukiona kuko na shida mahali, you have to say it. Ndio sasa the responsible authorities wafanye the necessary, ndio at least watu wenye wanakaa hii area waweze kukaa vizuri kabisa. Mimi si wa huku, lakini I think ni maji ni more important than even infrastructure. So unaona kila mahali ni mitungi za maji, mitungi za maji. So unfortunate. Iko sawa. Alafu na weather huku iko perfect kabisa. Hakuna kijoto. Nika upepo, unaona? Ukiona hadi sijafunga jacket. Uko fine kabisa. Kama upendi weather ya joto sana kuja Kangemi. Iko mahali juu kabisa kwa kamlima. Hata hapo pako sawa. Na hii na hapa? Hapo nje. Chunga, chunga, chunga. Chunga mwi. Aya, tunaweza park pale mbele? Sawa. Ndio tumefika sasa mahali pa kula. Uko na nini? Chakula gani iko? Ni chakula gani iko? Githeri. Ni pesa ngapi?
Chakula gani?
Githeri na nini ingine? Ndio tumeitisha githeri sasa.
Hivi chini ukishika ama lazima nini?
Tumeitisha githeri.
Nisema utaenda hivi. Unataka kwenda wapi?
Kurudi Nairobi.
Kwenda Nairobi.
Tamu sana, tamu sana.
Arudi Kangemi. Uende nayo straight.
Ndio inaitwa githeri. Maize and beans.
Ukienda nayo kuna mahali utaona imefika mwisho, lami imeisha.
Yeah.
Ingie kamchanga, utapata mawe zimemwaga mwaga, mtaenda hivyo safu, pige kakono. Piga kakono utapata barabara ngapi? Ona hapo mbele pako na barabara nne. Hivi ya hivi na yenye umetokelezea. Siku uende straight tu utokelezee highway.
Au unataka kurudi au rudi nyuma?
Ile fupi tu.
Hii ndiyo shortcut na kuna hii utarudi highway. Sasa hiyo utazunguka upate sasa hiyo barabara ya Waru.
Unaweza save na kikombe ya maji? Sakaja ataona hii video atakuja kuwekea maji.
Eh?
Sakaja atakuja kuwekea maji.
Ni Kangemi.
Kangemi,
Okay, kama unataka githeri, unauza githeri na nini ingine?
Githeri.
chapo, maragwe, chai.
Githeri, chapo, maragwe, chai. Kama unasikia njaa tu basically, unataka hizo stuff, githeri, chapo, chai ama tu food za kibandaski, uko fine kabisa.
Watu wenye wanakulanga katakata, chafua.
Kataa kama unapenda kataa.
Chafu.
Utakuja hapo upate unaitwa nani?
Mchele. Cecilia.
Cecilia. Hii ni Kangemi wapi exactly?
Nia ka Kanjo Hospital.
Eh?
Kanjo Hospital.
Near Kanjo Hospital. So ukikuja hapo unaweza wa promote.
Rihanna's Road.
Ukuje wanunulie Rihanna.
Yeah. Rihanna Road.
Rihanna's Road.
Liana.
Yeah.
Oh, karibu na Liana's Road.
Wakuulize.
Sasa ni kurudi. Ndio tumemaliza shughuli zote.
Ready? Karibu sasa.
Sasa ni kurudi, tunarudi nyumbani. I hope you've enjoyed the video. Don't forget to hit that like button. Don't forget to hit that subscribe button. And see you in the next one. Comment down below ni wapi mnataka tuende next.